Wafanyabiashara wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga wamekataa kulipa ushuru wa kodi ya huduma, yaani service levy, wakitaka serikali kuainisha ni huduma gani zinazolipiwa na kodi hiyo. Wakizungumza katika mkutano wa wafanyabiashara hao, wamesema kwa sasa wanakabiliwa na mrundikano wa kodi nyingi, hivyo kuitaka serikali kutazama upya kodi hiyo.
Hawajakataa kulipa huo ushuru, lakini wanachodai ni kwamba waseme ni ushuru gani, ni wa kitu gani ambao tutalipia hizo, kwa sababu wamesema kuna 3,000, kuna 5,000, kuna 10,000. Shughuli zinazolipwa na wafanyabiashara hao ni nyingi. Mabango yanalipiwa, kuna leseni wanalipa, kuna maji tunalipa, kuna umeme tunalipa, kuna kodi ya ardhi, kuna kodi ya majengo, kuna afya, kuna usafi wa mazingira. Sasa useme sasa hiyo iliyoongezeka sasa tunalipia kitu gani?
Tusiwe mabubu wa kuongea. Tuongee kitu ambacho tutaenda kukifanya kimoja, kwamba hiyo hela sisi kama wafanyabiashara hatuwezi kuitoa kwa sababu inakoenda haieleweki. Tusibaki kimya. Leo tutaona shilingi 3,000 ni ndogo, lakini ukija kuizidisha mara miezi 12 ni hela nyingi sana.
Mchakato wa kuweka vile vikokotoo, halmashauri hawakutushirikisha sisi wafanyabiashara, pamoja na kwamba tupo tuna jukwaa letu la wafanyabiashara, hatukushirikishwa kwenye ule mchakato wa kupanga vile vikokotoo. Wanasema usipolipa hii una faini ya shilingi ngapi? 200,000 mpaka milioni 1 au kifungo. Naomba hili siku nyingine viongozi wetu mlichukue mnapokutana na hao wenzetu wa halmashauri. Hizi faini ziwe basi na maana fulani kidogo.
Ruvuma TV kapata fursa ya kuzungumza na mwenyekiti wa chama cha wafanyabiashara wilaya ya Mbinga kutaka kujua msimamo wao kwenye hili.
Wote tumeona ya kwamba sheria ile kama ilivyofafanuliwa na mwanasheria wa halmashauri ya mji, sheria namba 9 ya mwaka 82 inayotutaka kulipa tozo ya huduma au ushuru wa huduma, wafanyabiashara wameona leo ya kwamba sheria ile imekuwa ni kandamizi, hivyo utekelezaji wake umekuwa ni mgumu, na mwafaka umefikia ya kwamba wafanyabiashara wamegoma kwa namna ya kukataa kabisa ya kwamba utekelezaji wa sheria ile kwa namna jinsi ilivyo itaweza kwenda kukwamisha biashara zao, lakini si tu biashara, pamoja na maisha yao kwa ujumla. Hivyo basi sisi kama watendaji wao, mimi kama mwenyekiti wao pamoja na mtendaji wetu wa chemba, tumeagizwa na wafanyabiashara kwenda kuandika mawazo yao ambayo wameyatoa hapa na kuyapeleka halmashauri.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya ya Mbinga anasema kodi hiyo ipo kisheria na ni wajibu wa wafanyabiashara kuilipa ili kuweza kuboresha miundombinu mbalimbali katika jamii.
Kila mfanyabiashara yoyote mwenye leseni anatakiwa alipe ushuru huo wa huduma bila kujalisha makampuni tena kama zamani. Hawa wafanyabiashara wanaona kwamba huu ushuru wa huduma service levy ni sheria mpya. Hiyo sio sheria mpya, ilikuwepo toka zamani. We sema ilikuwa haijasimamiwa na ushuru wa huduma ulikuwa haukusanywi ipasavyo.
Asante kwa kuendelea kuwa mwanafamilia wa Ruvuma TV Online. Mimi naitwa Shehani Mzain. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe.